Ifahamu historia ya Muammar Gaddafi aliyepewa majina mbalimbali kama vile dikteta, fisadi, mkatili na mnyonyaji. Alizaliwa mnamo tarehe 7 Juni mwaka 1942 na kufariki Oktoba 20 mwaka 2011. Alikuwa ni kiongozi wa Libya kwa zaidi ya miaka takribani ni miaka 42. Aliongoza taifa hilo kwa mfumo wa kipekee wa kisiasa uliotambuliwa kama Jamhuri ya Watu. Mfumo alioanzisha baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyomweka madarakani mwaka 1969. Gaddafi alizaliwa katika familia ya Wabehu wa kabila la Kazasfa katika kijiji cha Kasri Abu Hadi karibu na mji wa Sirte, Libya. Alilelewa katika mazingira ya Kiarabu ya jadi akiishi maisha ya ufukara. Baba yake Muhammad Abu Salim bin Hamed bin Muhammad alikuwa mchungaji wa ngamia. Ingawa mazingira yalikuwa magumu, Gaddafi alisoma Kurani katika shule ya Kiislamu ya kijiji na kuonyesha dalili za kuwa kiongozi tangu utotoni. Mwaka 1956 Gaddafi alivutiwa sana na siasa za Pan-Arabism za Gamal Abdel Nasser wa Misri. Hii ilimchochea kujiingiza katika siasa na kujiunga na majeshi ili kufanikisha lengo lake na kuleta mapinduzi nchini Libya. Baada ya kuhitimu katika chuo cha kijeshi cha Benghazi mwaka 1966, Gaddafi aliendelea na mafunzo ya kijeshi nchini Uingereza. Aliporudi Libya, alijikita katika kupanga mapinduzi dhidi ya utawala wa Mfalme Idris wa kwanza wa Libya, ambaye alionekana kama kibaraka wa mataifa ya Magharibi. Mnamo mwaka 1969 Septemba 1, akiwa na umri wa miaka 27, Gaddafi na kundi lake la wanajeshi vijana walifanya mapinduzi ya kijeshi yasiyo na umwagaji damu na kumuondoa Mfalme Idris madarakani. Baada ya mapinduzi hayo, Gaddafi alijitangaza kama kiongozi wa baraza la mapinduzi ya kijeshi. Baada ya kushika hatima za uongozi, Gaddafi alianzisha mabadiliko makubwa nchini Libya. Mabadiliko hayo yalikuwa ni mageuzi ya uchumi. Aliwanyang'anya mataifa ya ughaibuni au mataifa ya magharibi umiliki wa sekta ya mafuta na kuzifanya rasilimali za taifa kuwa mali za serikali. Hii iliongeza mapato ya taifa na kuboresha maisha ya watu wake. Lakini siasa za jamhuri, mnamo mwaka 1977 alitangaza Libya kuwa jamhuri ya kijamii ya Kiarabu iliyotegemea demokrasia ya moja kwa moja, ambapo wananchi walipaswa kushiriki katika vyombo vya maamuzi kupitia kamati za watu. Gaddafi aliandika kitabu cha Kijana ambacho kilikuwa mwongozo wa falsafa yake ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Kitabu hiki kilipingana na demokrasia ya vyama vingi na ubepari wa magharibi, kikisisitiza umiliki wa pamoja wa mali. Gaddafi alianzisha Pan-Africanism na Pan-Arabism. Alikuwa muumini mkubwa wa muungano wa nchi za Kiarabu na Afrika, akisaidia harakati mbalimbali za ukombozi barani Afrika na kuanzisha Umoja wa Afrika, yani AU. Utawala wa Gaddafi ulijikita ukihusishwa na migogoro mingi ya kimataifa. Mgogoro wa kwanza ulikuwa ni ufadhili wa magaidi. Gaddafi alilaumiwa kwa ufadhili wa vikundi vya wapiganaji duniani kama IRA ya Iceland, PLO ya Palestina na vikundi vingine vya Afrika. Tukio maarufu ni la mwaka 1988 ambapo ndege ya Pan Am Flight 103 ililipuliwa juu ya Loch Etive, Scotland, na serikali ya Libya kuhusishwa moja kwa moja. Lakini mgogoro mwingine ni ule mgogoro wa Marekani. Mnamo mwaka 1986 Rais Ronald Reagan wa Marekani aliita Gaddafi mbwa mwitu, mbwa mwitu wa Mashariki ya Kati na kuamuru mashambulizi ya angani dhidi ya Tripoli na Benghazi kufuatia shambulio la bomu lililohusishwa na Libya. Baada ya miaka mingi ya kuwekewa vikwazo vya kimataifa, Gaddafi alifanya juhudi za kurejesha uhusiano wake na mataifa ya Magharibi. Moja ilikuwa ni kujisalimisha kisiasa. Mnamo mwaka 2000 na Libya ilikubali kuacha programu zake za silaha za maangamizi na kulipa fidia kwa waathirika wa bomu la Lockerbie. Namba mbili ilikuwa ni mabadiliko ya uchumi. Aliingia mikataba mikubwa ya kiuchumi na nchi za Magharibi kuhusu kampuni za mafuta kuwekeza nchini Libya. Mapinduzi yaliyomfanya Gaddafi kuondolewa madarakani hadi kifo chake. Mnamo mwaka 2011, machafuko ya kisiasa yaliyoanza kama sehemu ya vuguvugu la Kiarabu yalifika Libya. Waandamanaji walimtaka Gaddafi aachie madaraka. Hata hivyo, alikataa kujiuzulu na alitumia nguvu kubwa kupambana na waasi. Hii ilisababisha NATO kuingilia kijeshi.
Baada ya miezi kadhaa ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, Gaddafi alikamatwa tarehe 20 Oktoba mwaka 2011 na kuuawa kwa njia ya kikatili katika mji wa Sirte. Kifo chake kilifunga sura ya utawala wa miongo minne, lakini pia kuacha taifa katika hali ya machafuko. Urithi wa Gaddafi kwa watu wa Libya. Wafuasi wake wanamsifu kwa kuimarisha uchumi wa Libya, kuboresha miundombinu, elimu na huduma za afya. Lakini pia wapinzani wake wanamkumbuka kama dikteta aliyekandamiza upinzani, aliyepola mali ya umma na kuwatesa wapinzani wake kisiasa. Libya baada ya kifo cha Gaddafi imeendelea kukumbwa na mgawanyiko wa kisiasa, mizozo ya kimadhehebu na vita vya wenyewe kwa wenyewe, hali inayodhihirisha urithi tata wa utawala wake. Kwa habari zingine na matukio mbalimbali ya kihistoria, usisahau kusubscribe, like, kucomment, bila kusahau kushare kwa ajili ya kupata madini kupitia LB Media. Mimi ni Nkopeye Mwazembe.